Wakati zikiwa zimesalia siku chache kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 kwa ngazi ya uraisi, ubunge na udiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini imewakaribisha watazamaji kutoka sehemu mbalimbali ili kuvitendea haki na uhuru washiriki wa vyama vya siasa.
Maandalizi pia yanaendelea sasa hivi kwa ajili ya kuwapata au kuwa accredit watazamaji wa uchaguzi ambao watakuja kutazama zoezi zima la upigaji kura. Tayari tunazo asasi 97 za ndani ya nchi ambazo zimepewa vibali vya kutazama uchaguzi wetu, na zoezi la kuwapata watazamaji kutoka nje ya nchi linaendelea. Kwa hivyo tume inaendelea na maandalizi, na tuna imani mpaka itakapofika siku ya uchaguzi sehemu kubwa ya maandalizi haya itakuwa imekwisha fanyika.
Wakizungumza mara baada ya mkutano na wadau mbalimbali walioshiriki, wamesema wamejipanga vizuri kuelekea katika uchaguzi mkuu, huku wakiwahakikishia uchaguzi unakuwa uhuru na haki kwa kupongeza kitendo cha tume kutotegemea fedha kutoka kwa wahisani.
Sababu tume ya uchaguzi lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa haki. Kwa hiyo ili nchi jiridhishe, wananchi wajiridhishe, ni lazima waje waangalizi kutoka nje. Hawa ndio watatutathmini vizuri kwamba sisi kweli wa Tanzania tumeendesha uchaguzi kwa haki. Kwa mimi naona kwamba nimefurahi sana tume kualika watu kutoka nje kuja kuwa waangalizi ili kuhakikisha sasa tunapata ule uchaguzi wa haki.
Nchi yetu tangia tumepata uhuru, nchi yetu ina amani sana. Na sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kuombea nchi hii iwe na amani na uchaguzi wa 2020 uwe na amani. Masuala ya uchochezi wa matusi, mimi niko naomba viongozi wengine, kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano ndugu John Pombe Magufuli anyamaze kimya kama Yesu alivyonyamaza kimya. Walikuwa wanamtukana, wanamtemea mate, lakini yeye anyamaze kimya. Ametuongoza na nchi yetu ya amani. Na lingine nishukuru serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kutokuomba fedha nchi za wahisani kwa ajili ya uchaguzi. Ukiomba fedha kwa wahisani zinaleta hatari sana.
Maboresho ni sisi yale ambayo tumeyapata hapa inabidi tuyaboreshe kutokana na uelewa wetu na kuwapelekea jamii pale ili waweze kuelewa vile vinavyotakiwa. Tarehe, vurugu hazitakiwi, mtu aingie kwa nidhamu, apige kula, atoke, arudi nyumbani kabisa, sio mita 200, arudi nyumbani kabisa, ili tume ndio inayotangaza kwamba mbunge ni nani na rais ni nani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.